Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Dr. Sule. Hii ni baada ya baadhi ya mikutano kadhaa ambayo ameifanya hapa mjini Geita katika kiwanja cha Kalangalala hapa shuleni, na mimi nikaona nizungumze naye kwa sababu niko huku na vitu vinavyotokea na viona, lakini pia kuna baadhi ya vitu vinatokea kwenye mitandao ya kijamii tukiviona vinavyomhusu Dr. Sule moja kwa moja. Nakumbuka kama jana tulipata nafasi wengi kutembelea akaunti yake ya Instagram. Kuna vitu vingi sana vimezungumzwa mule, wengi walikuwa na maswali mengi wanatamani kumuuliza, lakini nikaona isiwe kesi kutokana na kile ambacho tumekiona kwenye hizi dua ambazo amezifanya kwa takriban siku 3 mfululizo. Kuna baadhi ya vitu kadha wa kadha vimetokea, kwa nikaona isiwe kesi, tukae naye chini tuzungumze naye vile vilivyotokea pale, imekuwaje. Lakini pia kuna baadhi ya watu wametoa maoni yao kuhusiana na vile ambavyo vimetokea. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, niko na Dr. Sule. Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam mama, habari za siku?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Habari za harakati?
Tunamshukuru Allah, tunaendelea vizuri.
Naona tuko mji mmoja lakini tunaonana kwa nadra.
Ni kweli, ni kweli.
Naam.
Na hii inatokana na ubize. Ukiwa bize tunakuacha ufanye mambo yako.
Naam. Hakika, hakika kabisa. Naam.
Sasa kwanza tuanzie hapa.
Naam.
Msafara ulikuwa mkubwa kidogo. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakijiuliza inakuwaje Dr. Sule akienda kwenye baadhi ya mikoa ni lazima serikali iwepo ndani yake. Kuna ka mkono fulani ka serikali kanahusika kwenye kazi zake, ama ni nini kinachoendelea hapa kati? Ama ni kuna baada ya miaka kadhaa tutamsikia naye Dr. Sule kawa kiongozi fulani, pengine hichi kinachofanyika ni kujiwekeza kwenye uongozi. Mbona wamefurahi?
Yani kwanza nimelazimika kucheka kwa furaha, kumbe watu wananifuatilia.
Naam. Ni kweli.
Hilo jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unapofuatiliwa na watu basi una kitu cha ziada ambacho pengine watu wengine hawana.
Ni kweli.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali ya Watanzania na inaheshimu viongozi wa dini. Inaheshimu viongozi wa dini, inawapa support. Kwa hiyo serikali mimi kunipa ulinzi kwa maana ya msafara wa magari, kwa maana ya king'ola na baadhi ya polisi nikiwa safarini au nikiwa katika shughuli zangu za kidini, hiyo ni sehemu ya utamaduni wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ndugu zetu wasokuwa Waislamu, maaskofu kadhaa na viongozi wa dini wengine wamekuwa wakifanyiwa haya sana. Na kwa upande wa Waislamu pia hata Mheshimiwa Mufti wa Tanzania uko wakati pia anafanyiwa hayo. Kwa hiyo na mimi kama kiongozi wa dini ambaye na kitu katika jamii, jamii inaniheshimu, inanithamini, inaamini nina kitu cha ziada ili kuhakikisha kwamba nakuwa salama, lakini pia na kuonyesha serikali kuwa inaunga mkono upande wa dini. Hilo ni jambo la kawaida kabisa kwa mimi kupewa hicho king'ora au kupewa hawa askari kwa ajili ya ulinzi nikiwa katika shughuli zangu za kidini. Kwa hiyo hakuna mkono wa serikali wenye malengo yoyote ya kisiasa, haupo, haupo. Naam.
Hapo sasa nimeelewa. Maana maneno yalikuwa mengi, mbona Sheikh Sule watu walikuwa wengi, bajaji, pikipiki tunaziona, king'ora kimemtanguliza mbele, nini kinachoendelea? Wengi walikuwa wanazungumza yao. Nikaona
Labda nizungumzie hili la mapikipiki, nizungumzie hili la bajaji. Dr. Sule ni mtu maarufu. Kwa umaarufu wake anapoingia mahali popote watu wanajua before. Wale wenye mapenzi ya kumpokea Dr. Sule katika eneo lile lazima watengeneze maandalizi ya kumpokea. Kwa hiyo yale ni maandalizi ya wapenzi wangu waliopo katika mji wa Geita ambao walipenda kuona naingia katika hali ya heshima katika mji huu, wananikaribisha kwa nderemo. Ndio maana wakaweza kukodi hizo pikipiki, wakakodi bajaji. Lakini kutokana na kuwa na msururu mkubwa wa msafara, ilikuwa lazima pia kuwe na ulinzi wa polisi ili kuhakikisha usalama wa hao waendesha pikipiki na hao waendesha magari ambao waamini waendesha bajaji ambao tumekuwa nao Katika safari nzima hii ya kuja katika mji wa Geita. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa. Naam.
Pengine pia tulizungumzie hili mwamko wa watu kwa upande wako hapa Geita umeuonaje? Watu wamekuja kukuunga mkono kutokana na kile ambacho unakifanya, kwa sababu ni matibabu bure bila kutoa chochote kile.
Kiufupi nimepata matokeo mazuri. Namaanisha kwamba nimepata mrejesho mzuri. Mapokezi yalikuwa mazuri. Watu wamejitokeza wa dini tofauti kwenye mkutano wetu, tena wa kutosha. Lakini sio hilo tu, nimekuwa na hali ya kuwapokea wageni kila siku katika hoteli yangu tangu asubuhi mpaka jioni. Nimekuwa nikipokea wageni kadha wa kadha kuhakikisha kwamba wanakuja kueleza shida zao, wanapata mahitaji yao, nazungumza na wao, wanafaidika na kile ambacho nakifanya. Wale wenye matatizo mbalimbali wanakuja kueleza shida na matatizo yao, na mwisho wa siku tunawasaidia. Kwa hiyo niseme tu katika hili ni kwamba napokea wageni wengi, na pengine nalazimika kupokea wageni wengi kiasi ambacho nachelewa hata muda wangu wa kunywa chai ama wa kula mchana kutokana na wingi wa watu. Na hii sijaitangaza rasmi kwamba labda napokea watu nataka niwasikilize. Wale tu ambao wamekuwa wakiambizana na wanafahamu namba zangu za simu au za wasaidizi wangu, wamekuwa wakipiga simu na kufika kwangu ili kupata huduma mbalimbali ambazo wamekuwa wakizihitaji. Kwa hiyo hiyo yote ni matokeo ya kuonyesha wanafaidika na uwepo wangu. Kwa kiasi gani wao ndo wanajua, lakini nikiri tu kwamba wanafaidika na uwepo wangu.
Pengine tuanze kuzungumzia mambo ambayo yanatokea kwenye mikutano, hasa hii mikutano yako mitatu ambayo tayari umeshafanya kuanzia tarehe 1, tarehe 2 mpaka tarehe 3, na pengine huu wa leo ambao tunaelekea kufanya. Kwanza kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vinatokea pale. Nakumbuka mimi ni moja kati ya watu ambao nimepata nafasi ya kuhudhuria mikutano yote mitatu na pia nimeona vitu vingi, lakini ninatamani ulieleze hili kwa kutumia mdomo wako mwenyewe. Wengi wamezungumzia swala la dua ambazo huwa zinafanywa. Nakumbuka kuna moja ya comment nilikuwa naisoma kwenye account ya Instagram ya Slaa, ikawa inasema huyu shekhe ni kama Mwamposa aliyechangamka, kwa maana ya kile ambacho nakifanya kuwaombea watu, lakini pia kuwaombea kwa kutumia maji ni kama Mwamposa, kwa sababu tunakumbuka kuna maji ya upako, kuna maji ya nini sijui anatumia. Kwa maana hiyo kile kilichozungumzwa, wewe ni kama Mwamposa uliyechangamka. Una lipi la kuzungumzia kwenye hili?
Nazidi kupata kitu kutoka kwa watazamaji. Nataka niseme kitu kimoja. Jamii ina watu makundi matatu, amini manne. Kuna watu wanajua na wanajijua kuwa wanajua. Kuna watu wanajua lakini hawajui kuwa wanajijua. Kuna watu hawajui lakini wanajijua kuwa hawajui. Na kuna watu hawajui na wanajijua kuwa hawajui. Makundi haya manne, haya mawili, kuna watu wanajua na wanajijua kuwa wanajua. Yaani kuna watu wanafahamu na wanaufahamu kwamba mimi ninaufahamu. Hawa ni maalimu, hawa wanatakiwa kufuatwa. Alafu kuna watu wanajua lakini hawajui kuwa wao wanajua. Hawa ni wajinga, wanatakiwa kufundishwa. Yaani wameghafilika, wanatakiwa kufundishwa. Alafu kuna watu hawajui lakini wanajua kuwa hawajui. Hawa ni wajinga, wanatakiwa waelimishwe tu kidogo ili wajue. Alafu kuna watu hawajui na hawajui kuwa hawajui. Yaani kuna mtu, ili kundi la tatu ili, la nne ili, hajui na hajijui kuwa hajui. Huyu ni mpumbavu. Huyu chochote utakachoweza kufanya hakiwezi kumsaidia kwa namna yoyote. Na hawaepukiki makundi haya, manabii na mitume, makundi haya yote matatu waliyakuta. Mitume ndio kundi la wanaojua na wanajua kuwa wanajua, na wenye elimu na wasomi na kadhalika. Alafu kuna kundi la wanaojua lakini hawajijui, wameghafilika, na kuna kundi la hawajui lakini wanajua kuwa hawajui, hawa wajinga, wanaitakiwa kuelimishwa, na kuna wale ambao hawajui na hawajijui kuwa hawajui. Sijui mtu anapotumia neno kusema huyu ni Mwamposa aliyechangamka anamaanisha nini, lakini Nataka nifundishe kitu. Uislamu ndiyo dini pekee duniani iliyofundisha lifestyle ya maisha yote anayotakiwa kuishi mwanadamu, na ikakitaja kila kitu kwa thamani yake. Yaani kila kitu unachokiona katika ardhi hii kupitia Qur'ani Mwenyezi Mungu amekizungumza. Maji Mwenyezi Mungu ameyazungumza ndani ya Qur'ani katika sura ya 21 aya nambari 30. Mwenyezi Mungu alianza kwa swali kwenye aya hiyo, lakini kaanza swali kuwauliza watu ambao hawaujui Uislamu na hawamjui Mtume. Alisema maneno haya, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardhi kanata ratqan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai afala yu'minuna. Qur'ani inasema hayo maneno. Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa waliokufuru, yani wanaopinga hii Qur'ani, anna samawati wal ardhi kanata ratika fafataknahuma, kwamba mbingu na ardhi asili yake vilikuwa kitu kimoja, kisha Mungu akavilipua. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, akajalia Mwenyezi Mungu kuviumba vitu vyote kutokana na maji na akavifanya kuwa hai. Kwa hiyo maji kwa mafundisho ya dini ya Kiislamu ndiyo kitu pekee kilichofanya vitu vyote vikawa hai. Uhai wa kila kitu unategemea maji, na kwa kuwa uhai wa kila kitu unategemea maji, na uhai wa mwanadamu unategemea maji, na maji ndiyo inaweza kufanya maamuzi ya tiba katika tatizo lolote. Na ndiyo maana hata katika hospitali za kizungu ukianguka ghafla, ukipelekwa hospitali, cha kwanza unatundukiwa maji ya drip. Drip ni maji, yanachotofautiana ni kuna nini tu katika hayo maji. Kunaweza kuwa Lingalaxes ya RL, inaweza kuwa D50, I mean D5, inaweza kuwa 50% na kadhalika. Madaktari wanajua ninapozungumza aina hizi za maji, lakini kimsingi kitu cha kwanza mtu akipelekwa hospitali yuko mahututi, iwe kapata ajali, iwe kapata nini, cha kwanza ataongezewa maji. Kwa nini? Kwa sababu katika maji kuna uhai. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tunayatumia maji kwa mafundisho ya Qur'ani, na wewe utakuwa shahidi, sisi hatukuja kuuza maji hapa. Maji yameletwa na watu kutoka majumbani mwao. Walipoyaleta, sharti letu tumewaambia wayaweke ndani ya chupa ambayo ni transparent, inayoonekana upande wa ndani ndani kuna nini. Alafu maji yale sisi tukafanya dua na mtu anaona matatizo yanayomkabili ndani ya maji yale. Huu ndio mafundisho ya Uislamu. Sio kwamba mimi naiga na najaribu kufuata anachofanya Mwamposa. Uislamu ndio umefundisha, ila mashehe muda mrefu hawakuitumia taaluma hii. Sasa inaonekana kama ngeni, mwenye nacho anaonekana mgeni na mgeni anaonekana ndo mwenye nacho, lakini Uislamu umefundisha juu ya tiba ya maji, na ndio maana katika Uislamu kuna tiba ya zinguo la maji. Tiba ya zinguo la maji inatumikaje? Yanachukuliwa maji, yanasomewa baadhi ya aya, kisha unaoga. Lengo lake ni nini? Kama mtu amepata joto kali la homa ambalo linatokana na nguvu za giza, ukimsomea maji ukamuogesha maji yale, inapoza. Na maji yanajulikana, hata mtu akiwa na malaria ya kawaida huwa tunachukua kitambaa cha maji baridi tunamkanda ili kumpunguza joto, lakini yale yote ni mafundisho yametokana na kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo sio kwamba tumefanya kitu kipya, tunajaribu kuhuisha mafundisho sahihi ya Uislamu ili jamii ijue kila anachokifanya binadamu sasa hivi katika kuisaidia jamii, basi hicho kilifundishwa na Uislamu na Mtume zamani, ila mashehe kwa kuwa tu walijichelewesha kuyafanya hayo kwa hofu ya watu wasije wakawacheka na wakaona washirikina, ndio maana wakachelewa kufundisha kile ambacho kimefundishwa. Sasa kwa sababu sisi tunaona kuna sababu ya kuyatoa mafundisho ya Uislamu na watu wafaidike nayo, ndio maana tunaweka hadharani na tunafanya. Tofauti yetu sisi na wengine ni hiyo. Hakuna kiongozi yoyote wa dini nje ya Uislamu anayetumia maji kuyasomea na mtu akaona matatizo yake kwenye maji, ila kwenye Uislamu. Wengine wanatoa maji ili upone, yani unapewa tu maji ili upone, yeshaombewa unakunywa upone. Sisi tunakuonyesha tatizo ndani ya maji. Hii ni taaluma ambayo hana kiongozi wa dini yote isipokuwa ni katika Uislamu, na sisi ndio tunazifanya dua hizo. Lengo letu nini? Kabla ya kutatua changamoto ya mtu, kwanza ujue anasumbuliwa na nini. Kwa hiyo tunaitumia Maji yale kuyasomea mtu aone tatizo, ili tunapokwenda kutreat tatizo, tutreat tatizo kulingana na mahitaji ya tatizo lenyewe lilivyo. Kama amesibiwa na shetani, tukamuondoe shetani. Kama amesibiwa na hasadi, tukamuondoe hasadi. Kama amesibiwa na uchawi, tukamuondoe uchawi. Lengo ni kuonyesha Qur'ani ni kitabu kilichojitosheleza katika kukidhi haja za mwanadamu physically and spiritually. Naam.
Hapo mimi nimeelewa, lakini pia kulikuwa kuna maneno mengi yamezungumzwa mule ndani. Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema ikitokea huyu baba tumemuita mganga, yeye atakataa kutokana na hiki anachokifanya kwenye hilo.
Kwanza, uganga sio matusi. Uganga sio matusi. Yaani mimi kuniita mganga mtu hata akosei. Uganga, mganga ni Kiswahili, Kiingereza ni dokta. Sasa ukiniita dokta na mimi na kweli natatua matatizo ya watu nachukiaje? Yaani waniite sana mganga nitafurahi kweli. Kwa sababu anachofanya ni kulikuza tu. Ndio maana naitwa Dr. Sule. Hata ukisema mganga Sule umepatia tu. Kwa hiyo mimi napenda waniite hilo jina, kwangu hata aliniumiza. Yaani kama mtu alikuwa anahisi kuniita mganga ataniumiza, yani wewe ndo kaniongezea. Yaani kazidi kuthibitisha cheo changu. Mganga tafsiri yake ni daktari. Na daktari ni yule anayetoa ponyo au tiba kwa mtu kulingana na matatizo aliyonayo kwa njia sahihi inayoponya tatizo. Kwa hiyo safi kabisa. Karibu sana kuniita mganga, napenda.
Kuna hili pia nililiona wakawa wanasema kwamba ikitokea hichi ambacho kinafanyika kuwasomea, kuwaita wale mashetani au majini kupanda kama vile ni inaruhusiwa kwenye dini ya imani ya Kiislamu, lakini si hadharani kama vile wengi wao wanavyofanya vile ni kama kuwazalilisha. Wewe una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Kuna vitu katika Uislamu vinatazamwa kulingana na mahitaji. Ziko dharura zinalazimika. Ikumbukwe kwamba huduma ya tiba yetu inakwenda kwa makundi mawili, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ni rahisi kuwaita Waislamu msikitini ukawasaidia, lakini Wakristo huwezi kumuita msikitini, huwezi kumuita kwenye madrasa, lazima ukafanye pale ili na yeye ahudumiwe. Ni bora mtu apate tatizo kwa dakika 5, lakini akiondoka pale tatizo limekwisha. Na sisi hatuyafanyi yale kwa lengo la kuwadhalilisha watu, tunayafanya yale kwa lengo la kutoa msaada. Upo wakati lazima chakula kiwekwe hadharani ili kila mwenye uhitaji ale, japo stara ya chakula bora kukilia chumbani, bora kukilia katika sitting room yako, bora kula mahala ulipotandika pazuri. Lakini upo wakati lazima chakula ukiweke hadharani, kwa sababu unalazimu kutafuta wahitaji wa chakula hicho walio nje ya wale uliowapanga. Kwa hiyo bado sioni kama ni tatizo. Naam. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote kufanya vile.
Hakuna tatizo.
Kikubwa wale wanaohudumiwa wapate kustiriwa kila wanapojiondoa katika stara. Nadhani hilo ndio jambo la msingi.
Wale wamama ambao asilimia kubwa walikuwa wameanguka pale chini, walikuwa wamepandisha mashetani kama sikosei, wengi wao walikuwa kama wamepangwa, kwa sababu kama ni kweli wangekuwa hawajapangwa wasingekuwa wamekuja tayari wamevaa nguo nyingine ndani, wengine wamevaa masuali makubwa ndani ya kujistiri, lakini kama tayari walishalipwa ili wafanye kile kitu ambacho walikifanya. Nakumbuka hiyo comment pia niliona kwenye live video ambayo ilifanyika juzi kama sikosei, wakawa wanasema wale waliokuwepo pale mbele asilimia kubwa wamelipwa. Hili unalizungumziaje? Kumlipa mtu ili afanye kitu uonekane una miujiza, naweza nikasema.
Nilisema makundi ya watu yako manne katika utambuzi, akili na elimu.
Naam.
Hilo linalosema hivyo ndo lile kundi la mwisho, halijui na halijui kuwa halijui. Unajua hakuna, yani unampa nini mtu kumdhalilisha utu wake? Unampa nini? Yani unamlipa nini ili mtu umdhalilishe utu wake? Hilo la kwanza. Lakini la pili, ikumbukwe kwamba mihadhara ya Kiislamu na mikutano ya dua ya Kiislamu ni tofauti na mikutano ya dua ya Kikristo. Waislamu tunasisitiza stara, na ndio maana hata wanaokuja kwenye ule mkutano, hata akiwa Mkristo lazima avae stara, kwa sababu automatically anakwenda eneo ambalo linamhitaji kuwa katika mazingira ya stara. Japokuwa wachache kwa dharura walizonazo wanaweza kuja wakiwa hawajavaa stara, lakini wengi wanakuja wakiwa wamevaa stara. Haina maana mnakuwa mmewapanga wavae stara, ila wenyewe wanajitambua kwamba kuna mazingira Waislamu yanahitaji stara. Uko mfano hai tu, Msiba wa Waislamu na msiba wa Kristo, wapi watu wanakwenda wamevaa stara?
Wa Kiislamu.
Kwani Mkristo anapokwenda msiba wa Muislamu anapokuwa kavaa stara, kuna mtu anakuwa kamwandaa? Kuna mtu anakuwa kamwandaa? Yeye mwenyewe tu anajua kwamba mimi nahitaji kuvaa nguo ya stara kwa sababu nakwenda kwenye msiba wa Waislamu na nitawakuta Waislamu wako katika stara. Hakuna mtu yoyote anaweza kumwandaa mtu kwamba we vaa stara tunafanya hivi. Hakuna, hakuna kabisa. Hilo ni jambo ambalo la kufikirika, yani haliingii katika akili. Lakini kingine ni kwamba watu wa rika tofauti wameanguka, watu wa jinsia tofauti wanaanguka, na sio wote wale ambao wanajisikia katika hizo hali. Kwa hiyo sisi tunajaribu kusaidia jamii, tunajaribu kufanya kitu ambacho jamii itafaidika nacho. Hatuna sababu ya kumwandaa mtu. Unamwandaa kwa ajili ya nini? Kwa sababu ingekuwa kuna biashara tumeifanya, tungesema tunamwandaa ili hiyo biashara iuzike. Tumetoa huduma bure, tunaandaa ili tupate nini sasa? Yaani unawezaje kumlipa mtu kwa kujitia hasara? Ni vitu haviingii akilini. Bado sio hoja za msingi. Watu wanahitaji kujifunza zaidi na wanahitaji kupata huduma zaidi. Watu wanatakiwa kushukuru huduma tunazozitoa, kwa sababu kuna watu wanasumbuka katika majumba, wanahitaji msaada, uchumi wao mdogo, uwezo wao mdogo, na hawajui namna ya kutatua changamoto zao. Naam.
Kwa maana hiyo kinachotakiwa ni kwamba watu waendelee tu kujitokeza kwa wingi.
Muhimu watu kujitokeza, na sio tu vile, hata kuwapata mawasiliano yetu, ili mtu anapopata tatizo basi ajue njia za kutatua zipo, kwa sababu wakati mwingine kufanya yale ni kujaribu kuwaelewesha watu kwamba huduma za matatizo kama haya tunazo, ziko maeneo tunazitolea huduma. Ukiwa umeshindwa kuhudhuria katika eneo hili unaloona wenzako wanahudumiwa bure, basi na wewe tafuta muda uje katika eneo ambalo tunaendelea kutoa huduma hiyo, hasa katika vituo vyetu. Naam.
Hapo nimekuelewa. Lakini pia kuna comment moja ambayo nilipata nafasi ya kuisoma pia. Maana ninazozungumzia hapa leo ni comment ili watu ambao walipata nafasi ya kukuona waendelee kujua ufafanuzi wa kile ambacho walikuwa wakizungumza kule. Na nilipata nafasi ya kusoma comment moja ikawa inasema kwamba sawa, Dr. Sule ameenda huko anafanya, lakini mwitiko wa watu sio kama vile ambavyo sisi tuliutegemea. Mbona watu waliokuwepo sio wengi sana? Na kwa nini asilimia kubwa watu wanaanguka pale ni wanawake? Kwa nini wanawake ndio huo wengi wana maruhani na sio wanaume? Na tunawaona wanaume pia walikuwepo. Kwa nini wanawake ndio wamepata nafasi ya kuanguka sana? Sio kweli, hapa kuna mchezo pia umefanyika.
Hilo pia sio kweli, sio kweli, sio kweli kwamba mwitiko haukuwa mkubwa sana.
Mimi mwenyewe nimeona watu ni wengi.
Siku ya kwanza ni kweli watu hawakuwa wengi, lakini siku ya pili watu walikuwa wengi sana.
Hiyo siku ya kwanza.
Jana siku ya tatu watu wamekuwa wengi zaidi. Natumai leo Jumapili watu watakuwa wengi zaidi kuliko siku hiyo zote zilizopita. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuanguka hakutegemei kupangwa. Kuanguka kunategemea tatizo. Hawezi kuanguka kama hakuna mwanamume mwenye tatizo. Akiwepo mwanamume mwenye tatizo anaanguka. Wale waliofuatilia video zetu za Mwanza, mbona wameanguka wengi? Singida wameanguka wanaume wengi, na maeneo mengine kadha wa kadha wameanguka wengi, Arusha na kadhalika. Kwa hiyo swala la kusema wanamume hawaanguki sio kweli. Wanamume wameanguka, wanaanguka mara nyingi na maeneo mengi. Inategemea pale mnapofanya lile tukio nani linamgusa. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwa nini wanawake wengi ndio wanaanguka kuliko wanamume. Ili swala liko wazi sana, sio tu kwenye mihadhara Waislamu, hata kwenye ya Wakristo wanaanguka sana ni wanawake. Kwa nini wanawake wanapagawa sana na mapepo? Itambulike kwamba mwanamke ndio chombo kikuu kinachotumiwa na shetani katika kuiharibu dunia. Wanawake ndio kundi wahanga zaidi na tatizo la mashetani. Kama unavyoona, wanawake ni wahanga zaidi katika ugonjwa wa UTI. Unajua UTI duniani 70% ya watu wanaougua UTI ni wanawake na watoto. Na mashetani 70% wanaosumbuliwa nayo ni wanawake na watoto. Ndio kundi kubwa linalosumbuliwa na matatizo ya mashetani. Kwa hiyo ninachotaka niseme, kinachosababisha mashetani kuwaangusha sana wanawake ndio kundi ambalo rahisi zaidi kuvamiwa kwa sababu ifuatayo. Mwanamke anaishi katika siku za hedhi, mwanamume hana hedhi.
Mwanamke anapokuwa yuko kwenye hedhi anakuwa hana tohara. Anapokuwa hana tohara, asipoishi katika misingi ya dua ya kinga, inamfanya shetani rahisi kumuingia. Sinaeleweka sawa sawa? Mwanamke ana siku za kuzaa, ana damu ya nifasi siku 40 au 30 na kidogo au 20 na kidogo. Asipoishi katika misingi ya maombi ya kinga na dua, shetani ni rahisi kumuingia. Mwanamke mwili wake wote ni uchi isipokuwa mikono na vinyayo za miguu. Anapotembea kichwa wazi, kifua wazi, matiti wazi, majini wanaopenda wanawake anamuingia. Na ndio maana wahanga wakubwa wa majini mahaba ni wanawake. Wahanga wakubwa wa majini wa kichawi ni wanawake. Wahanga wakubwa wa majini ya uganga ni wanawake. Angalia waganga ni wengi wepi kati ya wanawake na wanamume. Waganga kienyeji wengi ni wanawake. Ndio kundi linaloingiwa na majini kwa urahisi zaidi. Na hawa ndio wanapata ile reaction ya dua inawapata kwa haraka kuliko wanamume. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Kwa hiyo hakuna mtu anampanga mwanamke kwa lengo la kutaka sifa, kuonekana na kadhalika. Ingekuwa naweza kuwapanga watu na kuwapa pesa, basi ningewapa pesa Geita nzima wajaze uwanja ili nionekane na watu wengi wananikubali. Wamekuja wale walioamini nilichokileta, na walikuja wachache siku ya kwanza. Walipopata product ambayo waliitamani kuiona, from nowhere wenyewe walijaa siku ya pili na siku iliyofuata. Naam.
Hilo nalikumbuka. Sawa, kwenye kumalizia hapo ili nikulete huku, nakumbuka umeizungumzia Arusha hapo. Unawaambiaje wana wa Geita? Kwa sababu bado tuko hapa na tunaendelea, tuna siku kama 5 mbele ambazo bado watu, tuna siku 4 kuanzia leo, bado wataendelea kupata huduma.
Na siku 4 kuanzia leo.
Nini unawaambia na nini unawaahidi pia?
Jambo kubwa sisi tumekuja kutoa huduma. Tutaendelea kufanya dua uwanjani za kufungua mikono ya mafanikio. Ni dua maalumu ambayo lengo lake ni kufungua mwili. Fathul Jasadi ni dua ya kufungua mwili, lakini inafungua mwili kutokana na maradhi kwa wale wanaosumbuliwa na maradhi. Inafungua mwili kutokana na mahusiano kwa wale walio na tatizo la mahusiano ama ndoa. Inafungua mwili kutokana na uchumi kwa wale ambao wana shida katika utafutaji. Inafungua mlango wa ahadi kwa wale ambao shughuli zao nyingi zinaathirika, ahadi zao nyingi hazitekelezeki, wanapanga mipango mingi haifikii mafanikio. Hii dua ndio kazi yake. Lakini pia tunafungua mkono wa mafanikio kwa watu ambao anapata lakini hafanyi kitu cha thamani. Unajua wako watu anapata, yani kupata anapata, lakini ukifika muda wa kufanya cha thamani haiwezekani. Anaweza kukaa mwaka mzima akajipiga hesabu alikusanya milioni 200 na lakini hana hata kiwanja cha 50,000, 500,000, milioni 5, hana kiwanja hicho. Anaendelea kupanga, anaendelea kuishi na magari ya kukodi, anaendelea na magari ya kuazima, lakini hana hatua ya kimaendeleo aliyopiga. Hii ni mikono ambayo imefungwa kutokana na mlango wa mafanikio. Kwa hiyo tunakwenda kufungua mlango wa mikono ya mafanikio. Kwa nini unatumika mkono? Kwa nini tumetumia neno mkono? Ukiumwa unahitaji dawa, dawa utainywa kwa kutumia mkono. Ukitafuta riziki unahitaji mkono, utashika kwa nguvu zako ili kufanya kazi ili upate. Ndio maana tunasema tunakwenda kufungua mkono wa mafanikio, ambao tunaamini mkono wa mafanikio unaenda kusaidia uchumi wako, unaenda kusaidia ndoa na mahusiano yako, unaenda kusaidia afya yako, unaenda kusaidia vitu tofauti tofauti katika maisha yako ambavyo unaviona ni vikwazo katika kufikia malengo unayoyataka katika kukusanya au kutengeneza maisha yako. Tumeanza mkutano juzi, leo jana siku ya tatu, leo ni siku ya nne. Lakini leo tumepata mwaliko na viongozi wa Katoro na Buseresere ambayo ni wilaya ya Chato. Hivi natoka kwenda kufanya na mazungumzo nao. Wanaomba tukafanye mkutano kwao angalau kwa siku 5. Nimeshafanya nao mazungumzo, wako tayari kugharamia gharama zote, tuwe pale ili tukatoe huduma. Na nimewaambia wanipe muda nikae na wasaidizi wangu, kabla sijaondoka Geita nitataja tarehe ambayo tumeridhia na tutakwenda katika mkutano ule kwenda kutoa huduma katika mji wa Katoro na Buseresere. Utaona ni kwa kiasi gani kwamba tunaendelea kutoa huduma, tunaendelea kusaidia jamii, tunaendelea kufanya ambayo watu wanaona mchango na thamani yetu na wanakuwa tayari kutuunga mkono na kutuomba twende tukatoe huduma katika maeneo yao.
Sawa sawa.
Naam.
Dokta, mimi niseme hapo kwenye hilo kwanza, asante, nataka tulizungumzie hili.